Kwanza Halidi ni mchezaji mzuri na mchango mkubwa sana kwenye klabu ya Yanga, na tumeona hata mara nyingi anapokuwa anakosekana uwanjani Yanga wanajitafuta mno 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 mno.
Ndiyo.
Lakini sasa kama naye anataka kuongezewa miaka 2 na wale wanaangalia kwamba future yake ikoje kwenye football, mimi naona ni wangepata tu negotiation, na nina imani watapata negotiation nzuri kufikia mwafaka, Aucho abaki na Conte awepo, kwa sababu huwezi jua mpira wa miguu tunaongea mdomoni ni rahisi, lakini inaweza ikawa mechi yake ya kwanza tu kibuyu kikalia, tatafuta na ubaya
Na mechi yake ya kwanza itakuwa na Azam kama sikosei.
au wanaenda kucheza ile ngao ya jamii, kibuyu kikalia.
Na Azam ndo na Azam hiyo.
Ni mpira wa miguu, hakuna mtu anayejua kinachokwenda kutokea uwanjani. Zipo za bahati mbaya, zipo za mtu kumfanyia makusudi, lakini mimi na imani kabisa kwamba watafanya kamati tendaji ile, watakuwa wamepata muafaka mzuri wa huyu Balla Conte. Nina imani ni mchezaji mzuri sana, kwa sababu Yanga huwa mara nyingi hawapigwi kama upande wa pili ambapo huwa wanagongwa gongwa, si kwa ubaya, lakini wenyewe watakuwa mashahidi kwa kilichotokea msimu uliopita, kwa namna ambavyo wameteseka, lakini yote inasababishwa na namna scouting yenu mnaenda kwenda kuifanya namna gani. Nina imani kabisa watakuwa wamejipata vizuri na Aucho waongee naye vizuri, lakini kama watakosa mbadala, basi waendelee kumpika Duke aweze kuwa msaada pale, kwamba
Mm.
Kwani Duke si alikuwa mkopo?
ikitokea Duke imeisha hiyo, hawezi kuondoka tena familia.
Na za ndani nini?
Ha? Hii imeisha hiyo Duke, kwamba anarudi kule alikotoka.